Maulid Saleh Ali, ajiandae Mheshimiwa Bupe, ajiandae Mheshimiwa Vincent.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia uhai, afya njema kuweza kuchangia bajeti hii ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini vile vile nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendeleza vyema vyombo vyetu hivi vya ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Vile vile nimshukuru Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Lawrence Tax kwa kazi nzuri anayofanya akishirikiana na Katibu Mkuu ndugu Faraji Mnyepe. Lakini vile vile nimpongeze sana Mkuu wa Majeshi Jenerali John Mkunda, na nimpongeze msaidizi wake Luteni Jenerali Mnazimu Mkuu wa Jeshi Osmani. Vile vile niwapongeze makamanda, wakuu wa kamandi wote, maafisa wakubwa na maafisa wadogo wote. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kuchangia, nitachangia mambo mawili. Jambo la kwanza kuhusu upatikanaji wa fedha za maendeleo katika jeshi letu hili. Kiukweli usiopingika, jeshi letu linafanya kazi kubwa na nzuri sana ya kulinda mipaka yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Mheshimiwa Naibu Spika, katika fedha za leo ya jeshi letu hii iliyoko chini ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kiukweli fedha walizopokea ni kidogo sana.
Mheshimiwa mbunge, masuala ya pesa zote ambazo serikali, mwisho wa bajeti ya serikali ni mwezi wa 6, na hoja zote za mapato na maingizo ya pesa kwenye wizara ziko kwenye kamati ya bajeti.
Naam.
Naomba changia maeneo mengine, masuala yote zitalipwa na ziko kwenye kamati ya bajeti.
Sawa. Nikushukuru. Kwa niombe serikali ipeleke fedha kwa wakati ili watekeleze majukumu yao kwa muda waliojiwekea. Lakini jengine, kuna madeni yale, niombe serikali iweke mpango mkakati wa kuyatilia madeni ili iweze kuyalipa wizara hii. Lakini chengine nipongeze shirika la Mzinga kwa uvumbuzi wa bomu hili baridi la kufukuza tembo. Tembo hao wamekuwa wakiathiri sana uchumi wa maendeleo katika nchi yetu. Lakini niipongeze tena serikali, hususan shirika hili kwa ubunifu wao na umahiri wao wa kuweza kuleta teknolojia hii ambayo nchi yetu itanufaika kwa maendeleo zaidi. Lakini vile vile ni shauri serikali, hasa Wizara ya Fedha, kuwa na mpango mzuri wa kupeleka fedha kwa wakati ili mashirika yetu haya yaweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, niwashukuru sana watendaji wote wa wizara hii ya Jeshi la Ulinzi na Kujenga Taifa, na nimpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa umahiri wake na umakini wake wa kuweza kuwa nchi yetu iko salama zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.